Nikukaribishe kwenye darasa la leo. Leo tuna topic na topic ya leo inasema ndoto nne matapeli kiroho wanafuatilia maisha yako. Kuna wakati kwenye maisha yako ya kiroho una vita, na vita ile inatokana na watu wanaofuatilia maisha yako. Kumbuka kuna matapeli kiroho, na neno limeweka wazi kabisa kwamba ukisoma Yohana wa kwanza sura ya 4:1 anakuambia usiamini kila roho, bali zijaribu roho uone kama zinatoka kwa Mungu, maana manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Mathayo pia sura ile ya 7 kuanzia mstari wa 15 mpaka 24 imeweka wazi. Kwa hiyo twende moja kwa moja tuangalie hizo ndoto zinazokuonya kwamba matapeli wa kiroho wanafuatilia maisha yako. Ndoto ya kwanza ni ndoto unaona mtumishi anakuibia rohoni. Unaona mtumishi, labda ni mtumishi ambaye unamwamini au humwamini au unamjua au haumjui, lakini unaona kuna kitu anafanya anakuibia, labda anakufanyia kitu kibaya rohoni. Basi jua huyo ni tapeli wa kiroho na anatesa maisha yako, amekufunga na anafuatilia kuzidi kuiba baraka zako. Lakini ndoto ya pili, unashangaa unaziniwa rohoni, unafanya uzinzi rohoni, labda unafanya uzinzi na baba yako, unafanya uzinzi na kaka yako, unafanya uzinzi na ndugu yako au mtumishi au jirani au mtu fulani usiyemjua au unamjua, basi jua unaibiwa baraka zako. Ndoto ya tatu ni ndoto unafuatiliwa na wanafamilia, ndugu, jamaa, marafiki au watumishi matapeli kwenye ulimwengu wa roho wanakufuatilia, labda unashangaa wanakuwinda au wanakufanyia vitu vya ajabu, basi jua hao ni matapeli wa kiroho na wanafata maisha yako kuharibu nuru katika maisha yako. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unashangaa unashambuliwa, labda unashambuliwa na mnyama, unashambuliwa na ndugu, unashambuliwa na rafiki, unashambuliwa na kitu chochote, basi jua hao ni matapeli wa kiroho wanaofuatilia maisha yako. Je, yule anayekushambulia unamjua au humjui? Kama unamjua, jua huyo mtu ni adui yako. Hata kama humjui, basi zidi kusimama vizuri ili uweze kushinda hiyo vita na kuwashinda hao matapeli wa kiroho. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Thank you for watching.